Mawazo yakazidi kumsonga. Siku hiyo hata pombe za bure hazikumlewesha kiasi cha kumaliza mawazo yake. Akatembea taratibu hadi alipokaribia kufika nyumbani kwake. Nyumba yake ilimulikwa kwa mwanga wa taa ya nyumba ya jirani na kuacha sehemu kubwa kubaki kiza. Akafungua mlango na kuingia mpaka ndani ya nyumba yake. Akawasha kibatari kisha akawasha sigara yake na kusogea jirani na dirisha. Kwa mbali akasikia sauti nzuri ya muziki redioni. Akasikia wimbo wa asili uitwao Ziz Umoyo wa Luma, yaani dawa ya moyo uliojeruhiwa. Bila kujitambua, chozi likaanza kumtoka. Moyo wake uliugulia maumivu kwa kila neno lililosikika. Ni kazi kuuponya moyo uliovunjika, maumivu yake hayafai kusimulika. Si wote walioweza kubahatika kupata mpenzi mwenye moyo wa kuridhika. Ana ugonjwa usioweza ponyeka, anajua ni kifo pekee kinaweza kusaidia moyo wake kupumzika. Zile ahadi zake bado hazijatoweka. Kicheko kilichopotea na upweke uliomfika ni fumbo lisiloteguka. Ni wapi nilikosea mpaka haya kunifika? Peke yangu kwenye dunia ya upweke, ni nani aliyeniarika? Mungu ama shetani? Nani aliyehusika? Kwa machungu yasiyo na kifani, mlevi yule akajikuta akibwatuka. Nyumba za majirani waliomzoea mlevi masikini apigaye kelele kuhusu mpenzi aliyemuacha na kuolewa na kigogo wa serikalini, wakagundua harufu ya moshi iliyoanza kuwaumiza puani. Machozi yaliendelea kumtoka mlevi masikini bila kujua kibatari kilikuwa chini na moto ulishaanza kushika. Makelele ya majirani wakijaribu kumsaidia Chapombe aliyependa zaidi ya Sharukani, aliyetendwa zaidi ya Mbosokani na kupagawa zaidi ya Chakumbalaga hayakuweza kumsaidia, kwani moto ulishaiteka nyumba yake. Siku hiyo ilikuwa siku ya mwisho kwa mlevi huyo kuonekana. Siku hiyo ilikuwa siku iliyopatikana dawa iliyoponya moyo uliojeruhiwa.